Hasa ni kuonesha silaha mbili nilizotumia ambazo zinaleta tija ya kutosha kwenye jamii ya Kitanzania. Moja ni 4A9, pili ni 4A5, tatu ni Charmin Tea. Kwa nini nasema silaha mbili alafu mwisho Charmin Tea sitaji kama ni silaha? Dhamira ni kukuonesha faida ya kuimarisha mfumo wa kinga, faida ya kuondoa wingu lililokuwa ndani ya damu ya mwili wa mwanadamu. Tatu ni kuonesha namna gani unapokunywa Charmin Tea damu inavyochangamka na kutoa uchafu kupitia sehemu za vinyoleo vya mwili na hatimaye mwili kuwa vizuri. Lakini kazi kubwa katika mwili wa mwanadamu ni kuimarisha mfumo wa kinga. Kazi inayofuata muhimu katika mwili wa mwanadamu ni kuondoa wingu au kuziwia damu isikopi, utaratibu mwingine, kuifanya damu kujivua lile wingu lile gamba lililokuwa ndani ya damu na kumfanya mtu kuwa salama zaidi. Ndiyo maana ukitumia kirutubisho hicho sukari yako inakuwa normal, yaani sukari yako inakuwa katika hali ya kawaida. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake unaliwezesha kongosho kurejeshea protini zilizopotea katika mwili ule na hatimaye mwili kuwa madhubuti. Sukari ikiwa katika hali yake ya kawaida, tafsiri kongosho limeweza kufanya kazi kwa ufanisi. Kwa hiyo kama ulikuwa na kidonda kitapona kwa sababu kinga ziko imara, protini zilizopotea zinajirejesha. Tafsiri yake mwili unaanza kujijenga upya baada ya kupoteza protini katika mwili wa mwanadamu. Ndiyo maana ninathibitisha kwa kuonesha na nimewaomba watu wanaotumia mawazo ya T.R.Msigwa kufuta ule mstari wa positive, wanitumie vipimo vinavyoonesha maendeleo yao, mafanikio yao.